Imekuwa ni historia huko nyuma, kituo cha afya kilikuwa kimoja, watu wanagombana hapo, nani atibiwe hapo, nani asitibiwe, na umbali wa kutoka kwenye wilaya mpaka kwenye hospitali yetu ya Mount Meru. Kwa hiyo kazi ilikuwa ni kubwa, lakini mmeona jinsi Mheshimiwa Rais alivyo na moyo wa uzalendo kwa nchi hii, lakini kujali swala la msingi kubwa, afya katika ujenzi na ustawi wa nchi, uchumi, maendeleo, kwa sababu afya kwa kweli ni kila kitu, ni usalama, ni kila kitu. Kwa hiyo hata kwenye wilaya ya Longido yenyewe mmekuwa ni mashahidi kazi iliyofanywa na serikali yetu, lakini hata hivyo tuna hospitali sasa ya wilaya iko hapa hapa, na mmetueleza hiyo changamoto ya uzio, na sisi tutaipeleka ofisi ya Rais TAMISEMI, wale wenzetu wanaosimamia afya msingi, kusudi tukazungumze nao waweze kuona jambo hili kama ni jambo pia la uhitaji wenye umuhimu.
Hospitali yetu ya wilaya kwamba sisi kama mnavyojua kwenye wilaya yetu hii tuko kwenye ushoroba wa wanyama GSA. Sasa kwenye GSA maana yake hapo na wanyama wote, una tembo, una twiga, una pundamilia na nini. Sasa hospitali yetu ya wilaya ile yote ile ni kwamba haina uzio. Sasa kwetu ni riski kubwa, kwa maana ya kwamba iwe ni daktari anafanya kazi pale usiku ni changamoto, lakini hata kama wagonjwa tu wakilala mle ndani nao pia kuna shida. Yaani nilikuwa mchana saa 8 hapa tembo anakatisha mahakamani hapa. Sasa unaweza kuona hali inavyokuwa ngumu. Kwa hiyo wizara yako ikikupendeza, Mheshimiwa Waziri, tunaomba hili lione kwamba maeneo haya ni tofauti. Ukienda kama kule Peramiho na huku tofauti, ukienda Iringa kule na huku, yaani kuna utofauti fulani hivi kwamba unaweza ukajenga hospitali alafu usijenge fence na ikawa salama muda wote, lakini kwetu huku sisi iwe ni shule, iwe ni zahanati, iwe ni hospitali, yaani fence ni kitu ambacho ni kipaumbele, kwa sababu vinginevyo kama mna mifumo kwa mfano ya maji, maki saizi ni kiangazi, maana wanyama wote usiku wanahamia pale, kitu sasa ambacho kinahatarisha usalama wa wagonjwa, lakini pia